Monge Monge TV kiboko yao. Ha.
Kwa sasa hivi naishi na Don Moon NC. Ya, huyu hapa ni msanii anayepatikana North Carolina. Ya, na ndo nyumbani kwetu sisi. Tunaona unyama wake, ngoma zake nzuri zina hit mtandaoni. Andika Don Don Moon NC utampata, ana ngoma zake kali pale YouTube.
Moon NC.
Kamfuatilie vizuri ili upate burudani kutoka kwake. Ya bro, nahisi hapa tulipata changamoto kidogo na ndio maana tumesimama.
Yeah.
Yep. Ila tuendelee na maswali maana muda tunaangalia na muda.
Yeah, muda unaendelea.
Yeah. Bro, wewe ni msanii na unajua changamoto za usanii. Injemu yako kabisa, inbox kwako wewe kwa simu yako. Unapata changamoto gani kuhusiana na wasichana wetu hapa kukushobokea doni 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 doni? Hilo linakufikiaje hilo?
Yeah, ile huwa linanifikiaga sana tu. Yeah, sana tu, yeah. Na hiyo imekuwa sababu nyingi sana mimi na mpenzi wangu tunakuwa tunashuana the time, tunavurugana, so because of that. But nilikuwa na try kuvihandle because Instagram full message, so TikTok, so nikiposti kitu TikTok, so inakuwa kwa sababu kuna mtu anaweza kaandika neno, yeah, sema oh Don, mmoja ataandika sijui nimekupendea nini, sijui nini na nini, so vitu kama hivyo.
Inachangamuka yani.
But so hiyo inakuwa changamoto kwa sababu unajua kama si kama vile tuseme wanamuziki wa star, so huwa tunapata changamoto fulani kuhusu hicho kitu na unakutanishaga kwenye mahusiano huwa hauaminiki. Yeah, inaonekana oh mara tu kwa sababu uko star ndo hivi natafanya hivi hivi ndo unafanya hivi hivi, no, so vitu kama hivyo, but ila tunajitahidi tu kuhandle kila kitu, tuna try, we try, but I don't know, yeah, tunasumbuka sana kuhusu hicho kitu for real. Yeah, kwa sababu sasa hivi eti mimi nasema kwa sababu tu, but hicho ni kitu ambacho kipo na wasanii wenzangu wanakijua, yeah, wanakijua kabisa. Juu ni kitu ambacho huwa kinasumbua sana, kwa sababu kila mahali ambapo utafika, isiwe hapa isiwe hapa, hey Moon, hey Moon, so vitu kama hivyo.
We la ili tatizo tunalosikia mtandaoni, mtaani, wapi, mziki bila beef hauendi. Wewe kwako unalitazamaje hilo?
Ningesema kitu kimoja, kitu ambacho watu wakagi wana hapo kwanza naweza nikasema hiyo sio hawathaminishi muziki. Muziki sio beef bro. Yeah. Muziki ni kama vile ujumbe tunapatia jamii. Muziki ni kama vile sehemu ya kufurahi, sehemu ya kutoa stress. Kama mimi naweza nikasema for example, right, kama niko na stress, so nita play like beats, nita sing, so najifeel niko good, right? So haiko tu kuko na beef na mtu eti njo utatoboa ama ngona mimi eti wameniona niko na nimemtukana Moon, eti anasubiria eti ni no, mimi niko hapa tu nitukane, uniseme vibaya, I don't care. Yeah, kwa sababu muziki sio beef. Unaona, kwanza ndio maana wakutanishaga naweza nikasema na wasanii hapa kwetu North Carolina, right? So aba atutoboi ama tusaidiane juu hicho kitu. Oh, huyu tuseme kama mmeshwana, kama tuseme nafasi fulani, unavileta hadi kwenye kazi, hadi kwenye muziki. So hicho kitu kinaleta changamoto japo hamtasapotiana, muziki hautaenda mbali. Nyinyi wenyewe kwanza ndio watu wa kushirikiana, ndio mnakuwa watu wa kwanza kushwana, so inakuwa hai make sense.
Yeah, vipi kuhusiana na wasanii hao tunaowafahamu wakina Moda, wakina Nyago, wakina Folo? Na hisi wewe ni mtoka Burundi lakini unawasikia kidogo kidogo.
Na mimi natoka Burundi.
Yeah. Okay, unaonaje uimbaji wa Moda hapa Marekani na uimbaji wake wa Tanzania? Utofauti uko wapi?
Ah, ya bro, unaona kama utofauti unakuwaga kwa sababu ukichunguza kawaida kule kwetu Africa, right? Tuko na changamoto. Hata na mimi pia naweza nikasema kwa sababu nimekuwa nataka niseme napenda mziki, naandika mziki, naandika mziki. So nimeweza kuandika muziki mingi but nakosa ule muda wa kurekodi kwa sababu hatuna kitu, hatuna kipato kama hicho. Na ndio nakutanisha vipaji moja vinafifia. Kwa sababu unaona kama mtu ameanzia kule vinakuwa viko so different, viko different kubwa sana. Kwa sababu kule unakutanisha anabanwa sana, maisha sasa atasema sasa pesa nifanye hivi, kosa akuze kipaji chake, anawaza maisha, anawaza hivi, but right here uko na vitu uko na ile 100% ya ku make sure mziki wako, kipaji chako na kikuza na kila mtu anakujua kimataifa, so vitu kama hiyo.
Lakini unampa pongezi.
Yeah, kwa sababu mimi kama mimi naweza nikasema Mimi kila msanii namuona naye imba muziki kwa YouTube. Sasa nikamsema vibaya eti huyu ajui. Ah, ah. Anajua kwa sababu unaona bro, hakuna kitu ambacho kinasumbua kwenda studio, bro. Kwa sababu kama is maana ni siku yako ya kwanza unafika unaenda record. So inakuwa na changamoto, unaona ile uoga nini, confidence, because mtu idea kwa kisa ameika, kwa sababu mimi kama mimi naweza nikasema kuandika muziki sometimes anipa changamoto kwa sababu kuandika, kusema upate maneno juu, unaona watu wameshaimba muziki wengi sana, so
Kwa hiyo ukitoa idea unakuja kujikuta idea yenyewe ni ya mtu fulani.
Ya mtu fulani. So lazima utry, ya, lazima utry uandike kitu, maneno, idea, everything ikuwe so different like na kingine kia mtu ambacho hana.
Yeah, hiyo ni changamoto
So unakutanisha wewe iko na shida fulani. Sasa hivi nikiandika naanzaje? Ah, nakumbuka naanzaje? Diamond ameshakatoa. Na aje, ah, aje Alikiba ameshakatoa. Sijui nakupenda, Jay Melody ameshakatoa. So unaona vinakuwa so maana inakuwa so confused. So inabidi sasa utafute good idea, kitu kizuri ambacho kitakufanya like na wewe kama useme hii muziki imetoka ni ya Moon, ni Moon kama Moon, right? Maana hakuna kitu cha huyu, hakuna kitu cha huyu ambacho kimechangia.
Hauja copy yani.
Ya huja copy, hiyo ndio inakuwa changamoto. Lakini mimi msanii kama msanii, mtu akiimba muziki, so bro, na appreciate na kumsupport, hata kusubscribe, like, share, mi bro, mimi sina roho mbaya.
Okay.
Yeah, sina roho mbaya kabisa.
Tunaishi na Moon, msanii wetu wa North Carolina. Hii hapa ni Monge Monge TV, ipo online. Subscribe, comment pale, toa comment yako ili tuzidi kupata maarifa zaidi ya kufanya tena. Tunaishi naye hapa North Carolina na tutatimba naye muda huu kabisa hapa, tunaishi na tutaishi kweli. Unyama mwingi hapa. Yeah. Kaka, usanii wako kabisa ushapata matunda gani kwenye mziki wako?
Cha kwanza naweza kumshukuru Mungu kwa kitu kimoja, right? Kwa sababu nilikuwa nadhania kama hakuna mtu ambaye mimi anaweza akanisikiliza. Mtu anaweza akanisikiliza ama aseme hata nisikie tu kijana na anafanya nini, kwa sababu ukusema upate mtu wa kusikiliza, bro, inakuwa so like ni vigumu because hakuna mtu ambaye anakujua habaja kuonaga, so inabidi ukuwe ufanye je, so angalia gisi utasikilizwa. Na naweza kumshukuru Mungu na tena namshukuru brother yangu, my brother Mul Black. Yeah, yule ni brother yangu, sasa tuko damu damu, yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo yake, because mimi kufika hapa kwenye nipo kila mtu ananijua Ni Mul Black because ameni push.
Ni Mul Black.
Amekuwa anajua kama na sing but nilikuwa na ile uoga, so how Yeah, nani msanii wa hapa hapa North Carolina.
Mul Black nani msanii?
Yeah.
Nani hapa hapa North Carolina?
Iko na miaka like right now is like 6 years iko mgame, so Yeah, iko mgame like 6 years.
Iko mgame.
Yeah, unaona, so akani push akaniambia, "Bro, I know you know to sing, right? You know to write, you know to sing, so I'm here for you always, takuwa na wewe, nitakupush." So iko kama hivyo na akani make na feel like kumbe na mimi naweza. Sasa na mimi wakati nimeimba, bro, I was so like surprised. Imagine haujulikani, yeah, haujulikani ufani, lakini after like 4 months, muziki wako kwa 1K, so 1K division was so okay, it's good because niko mtu wa kwanza na hakuna mtu ambaye alikuwa ananijua but wamenipokea.
Tuishi kwa furaha sasa kwa muda huo.
Yeah.
Vipi msanii wetu, una chombo au bado upo single?
Ah, okay, naweza nikasema hivyo, so ninaye, yeah, ninaye.
Una mpenzi?
Yeah.
Sasa hivi unaishi naye kabisa?
Eh, ninaye kabisa, yeah.
Kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaonaje kusema una mpenzi kwenye TV yetu na wakati umesema tu kwamba inbox kwako wewe kuna jaa watu wengi sana? Unaonaje wale wengine watapokeaje hiyo?